Nafaka zako ndio unga tuliokuwa tunasagiwa na wazazi wetu. Mashine hazikuwepo. Teknolojia ya kwanza ya kusaga ilikuwa ni mawe. Sasa Biblia inasema atakayemkwaza mojawapo wa hao unaowakwaza unatakiwa uchukuliwe jiwe. Tena lile jiwe lilikuwa mimi siwezi kubeba peke yangu, mnabeba watu watano, watu sita, watu 10 ndio mnalibeba lile jiwe.
Kama spika ya besi.
Sasa anasema anatakiwa achukuliwe lile jiwe afungiwe shingoni, alafu akatoswe baharini. Maana yake nini?
Afariki,
Ukifungiwa jiwe namna hiyo alafu natupa baharini, utaibuka?
akufwe.
Maana yake ukafie mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona nataka tukufungie jiwe tukakutose baharini. Naomba chukua hatua, badilika na hilo pia. Amina jamani, amina. Nenda kapatane na adui zako ambao umewafanyia vitu ambavyo havijawa vyema, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Acheni kutumia vibaya ulokole wa mwenzako kama kigezo cha kumfanyia chochote unachotaka wewe. Acha hiyo, sio tabia ya Mungu. Hiyo sio tabia ya wana wa Mungu. Jamani, haleluya!
Amen.
Mmenielewa? Lakini kuna watu wanatumia vigezo, sio wameokoka. Sasa kama ameokoka atanifanya nini? Alafu kila kile kitu anachomfanyia huyo aliyeokoka anaogopa kwenda kumfanyia mataifa. Muulize kwa nini unaogopa kile kile kitu kwenda kumfanyia mataifa, ujeuri.
Makofi.
Muulize kwa nini unaogopa kumfanyia mataifa ile jeuri. Eh? Eh? Atafa salama huyo. Eh? Hey. Kile usichopenda kutendewa na wengine, na wewe usitende, na wewe usiwatendee wengine. Jamani, amina. Vile yale usiyopenda kutendewa na wengine, na wewe usitende kwa wengine. Tuseme amina. Na hivyo unapishana na baraka za Mungu, unapishana na ulinzi wa Mungu, unapishana na heshima ya Mungu kwa sababu ya vitu vyako vidogo vidogo. Na Biblia inasema nikamatieni hao mbweha wadogo wadogo wanaomaliza mizabibu. Sasa na mimi hapa Mungu amenipa nafasi ya kukamata vimbweha vyote vidogo vidogo vinavyomaliza mizabibu kwenye moyo wako, vinavyotafuna roho yako, vinavyotafuna Ukristo wako. Mojawapo ni hilo, ni kimbweha kidogo. Hicho ni kimbweha, na mimi Bwana amenipa nafasi ya kukikamata, na lazima nikikamate. Amen. Amen. Na wewe sasa nikupe njia nyingine. Kama utakuwa umechoka na hilo jamaa halitaki kulipa madeni yako, usipeleke kwa balozi hiyo kesi kama ni mshirika huko hapo. Usipeleke kwa mwenyekiti. Hapa pana mahakama, hapa hapa kanisani. Hapa iko mahakama. Amina. Iko mahakama ya mwanzo, iko mahakama ya kanda, iko mahakama ya rufaa. Sawa? Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya kanda, kuna mahakama ya rufaa iko hapa. Kwa hiyo na sisi ili mahakama ya hapa ikishashindwa, tutakukabidhi huyo mtu mzima mzima. Tutakwambia hivi, kuanzia leo huyu sasa Ukristo haupo. Huyu sio Mkristo tena, mpeleke kwa wa mataifa. Sawa eh? Na sisi tutaandika na barua ya kukazia hiyo hukumu. Sawa, tutakazia hiyo hukumu hapa. Nitasema huyu alikuwa Mkristo hapa kanisani, lakini kulingana na matendo yake 1 2 3 Ukristo umemshinda. Tunaomba ashughulikiwe kisawasawa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
pasipo dhamana.
Na tutamwambia kosa hili halina dhamana hapa ndani. Kama Kushinda umeshindwa kunani, badala ya kwenda na wewe kuendelea kutenda dhambi, naomba lete shauri lake huyo mtu kwenye mahakama ya mwanzo. Unaifahamu mahakama ya mwanzo? Mahakama ya mwanzo hapa ni mashemasi. Mahakama ya kanda ni wazee wa kanisa. Mahakama ya mwisho ya kufunga shauri
Chemba hiyo hapo. Kamlango kale kadogo kadogo kale.
hii hapa. Iko wapi? Tazameni wote hii hapa.
Kuna kiti cha kuzunguka hivi.
Jamani, hapa nimeona nikae, palikuwa na vitu vya msingi na vya muhimu. Neno la pili ni Eloi Eloi lama sabakitani, Mathayo 27 mstari wa 46 na Luka 15 mstari wa 34. Eloi Eloi lama sabakitani. Hilo ni neno la lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Ni lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Eloi Eloi lama sabakitani, ambayo tafsiri Kiswahili ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hilo lilikuwa ni neno la pili Yesu akiwa msalabani. Amba pia kumbuka mpendwa, katika mambo yote ambayo unayapitia, amini ya kwamba kama ni jaribu, Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Mbingu ziko pamoja na wewe, hazijakuacha. Usifikiri kuachwa na Mungu kama umeshikamana na Mungu. Mungu hana mpango wa kukuacha wewe, na wewe usimwache Mungu. Hiyo ndio rai yangu kwako. Bwana Yesu na asifiwe. Hilo ni neno la pili la msalabani. Nimesema Mathayo 27:46, Luka 15:34. Neno la tatu, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Lilikuwa ni neno lake la tatu. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Luka 23:43. Luka 23:43. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hilo ni neno ambalo Yesu alimwambia yule mmojawapo aliyekuwa amehukumiwa kwa sababu ya mabaya waliokuwa wameyafanya. Sheria ikachukua mkondo wake ya kuwahukumu wale watu wawili, mmoja akawa mkono wa kushoto wa Yesu, mmoja wa kulia. Sasa yule mmoja upande mmoja akamwambia Yesu, uliokoa wengine, ulisaidia wengine, sasa kwa nini haya tupate? Kwa nini huwezi ukasababisha hapa na sisi tuokoe na sisi pamoja na wewe, ujiokoe wewe na kutuokoa na sisi? Lakini yule mwingine akamkemea akasema, humwogopi hata Mungu? Unamnenea Mungu maneno mabaya. Sisi hapa, hii ni adhabu yetu, ni halali. Tumefanya makosa, tunaadhibiwa kulingana na makosa yetu, lakini huyu hana kosa lolote, hana dhambi yoyote, hajafanya chochote ambacho kingekuwa sababu ya kusulubishwa pamoja nasi. Alipoyamaliza hayo, akamgeukia Yesu akasema, e Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Haleluya!
Amen.
Yesu saile akasema, leo hivi kwa msimamo huo, kwa imani hiyo, kwa ukiri huo, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya! Katika njia zako zote tamani kuwa na Yesu, tamani kuwa pamoja na Bwana. Neno la nne, mama tazama mwanao. Mama tazama mwanao. Yohana 19:26. Ona niangalia, andika. Napozungumza kazi ya Yesu ya msalabani, taelewa kitu gani ambacho kimekuwa mpaka wewe umefika hapo umekombolewa. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini alinyamaza kimya ili na mimi na wewe tukombolewe. Anamwambia mama, tazama mwanao. Aliposema anamwambia mama, tazama mwanao, Yaani anamzungumzia Yohana mtume. Hakuwa anajizungumzia kwamba mama tazama mwanao, yani yeye Yesu. Alikuwa anamzungumzia Yohana yule mtume, mwanafunzi mwingine yule aliyependwa na Yesu. Anamwambia mama, mtazame huyo mwanao. Manake shikamana na huyo mwanao. Shikamana na huyo Yohana. Ni mtoto wako. Bwana amekupa. Hilo lilikuwa ni neno la ngapi?
La nne.
Lilikuwa ni neno la ngapi?
La nne.
Lakini pia mwana tazama mamaye. Mwana tazama mamaye. Maana yake Yohana pia na wewe mtazame Mariamu awe ni mama yako. Mwana tazama mamaye. Yohana 19:27. Yohana 19:27. Kwa hiyo Yesu akamkabidhi Mariamu kwa Yohana, alafu akaja akamkabidhi Yohana kwa Mariamu. Si kama mnanielewa Kiswahili?
Amen.
Akiwa wapi?
Msalabani.
Akiwa msalabani anamkabidhi nani? Anamkabidhi Yohana mtume kwa Mariamu. Alafu anakuja anamkabidhi Mariamu mama yake, anamkabidhi kwa Yohana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la sita, imekwisha. Imekwisha. Yohana 19:30. Yohana 19 mstari wa 30. Imekwisha. Naimba pale Kalvari, yote yamekwisha. Hili ni neno alilotamka Yesu, akasema imekwisha.
Kwisha.
Unapopita katika mapito mbalimbali, sema Yesu alimaliza kazi Kalvari. Alimaliza shida zangu Kalvari. Alimaliza mateso yangu Kalvari. Alimaliza changamoto zangu Kalvari. Na Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekwisha. Neno la saba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka 24:46. Luka 24:46. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Hilo lilikuwa neno la mwisho la Yesu akiwa pale msalabani. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Akajikabidhi mikononi mwa Mungu. Akajikabidhi mikononi mwa Mungu. Akajikabidhi mikononi mwa Baba. Sikiliza mpendwa, unapokutana na jambo lolote lililo gumu la namna ya aina yoyote, kwa mambo yako yote, jikabidhi mikononi mwa Mungu.
Amen.
Sianze kulalamika na kunung'unika. Sianze kutafuta msaada nje ya Mungu. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jamani, haleluya.
Amen.